Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee tu kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tusichoke kusali, tusichoke kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu na kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana, mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalo waambieni, fanyeni. Hapo palikuwa na mitungi 6 ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakaijaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Yeye hakujua ilikotoka, lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Mkuu wa karamu akamwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu huandaa divai nzuri kwanza, hata wakishatosheka huandaa ile hafifu. Lakini wewe umeiweka divai nzuri mpaka sasa. Yesu alifanya ishara hii ya kwanza huko Kana, Galilaya. Akaonesha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo, Yesu alishuka pamoja na mama yake, ndugu zake na wanafunzi wake, wakaenda Kafarnaumu ambako walikaa kwa siku chache. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni.
Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, lolote atakalowaambieni fanyeni. Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, anatupa siri ya maisha, siri ya kupata divai mpya, siri ya kupata kila ambacho hatuna, ni kwamba tukafanye lolote ambalo Kristo anatuambia. Tukafanye lolote Kristo anatuambia. Hapo ndio kuna siri kuu. Kufanya lolote ambalo Kristo anatuambia. Kwa sababu Mama Bikira Maria anatutakia mema. Anataka tufurahi. Anataka tufurahi. Hataki sherehe zetu zikwame. Hataki maisha yetu ikwame. Lakini atakayefanya maisha yetu isonge mbele ni Kristo. Na Kristo atafanya maisha yetu isonge mbele wakati gani? Wakati sisi tutafanya lolote atakalotuambia. Wakati tutakapofanya yote ambayo Kristo anafanya nini? Anatuambia. Hapo ndio kuna siri ya maisha. Ukristo wa kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wakati tunatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kulikuwa na harusi wapi? Mjini Kana. Mama yake Yesu alikuwepo na Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Tunapokuwa na sherehe mbalimbali katika familia zetu, tukumbuke tu kumwalika Kristo. Tumwalike Kristo katika sherehe zetu. Ita mapadri wabariki sherehe, wawafungulie sherehe. Inamaanisha pia sherehe zetu ziwe sherehe za Kikristo. Lazima ziwe sherehe za nini? Za Kikristo. Sherehe ambazo zitamtukuza nani? Zinamtukuza nani? Mungu. Na pia sakramenti ya ndoa inahitajika katika familia zetu. Tusikae tu bure, mkaribisheni Kristo. Na wakiwa kwenye hiyo sherehe, divai ilipokwisha, mama yake akamwambia hawana divai. Mama Bikira Maria yuko makini, anajua hawa watu hawana divai. Akamwambia Kristo, hawa watu hawana divai. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu wamepungukiwa, na najua wewe ambaye haupungukiwi na mamlaka yako, mimi ni mama yako, najua uko na kitu utafanya wapate divai mpya, waendelee na sherehe yao. Maombezi ya Mama Bikira Maria. Maombezi ya Mama Bikira Maria.
Hawana divai, kwamba kila ambacho hatuna anamwambia mwanawe Yesu Kristo. Hawana hiki. Kila ambacho hatuna anafikisha kwa Kristo ili Kristo aweze kutupea. Kristo alijibu hivi, mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mama ameingilia, hata kama saa bado, itabidi ametenda. Hata kama saa bado itabidi amefanya nini? Amefanya. Saa yangu bado. Saa yangu bado. Mama Bikira Maria hakujibishana, oh saa bado, oh nini nini. Wewe sema tu saa yako bado, lakini najua hawana divai, lazima utashughulikia. Nimekuambia mimi mama yako. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria ametupa siri ya kupata divai mpya. Ni kufanya lolote ambalo Kristo anatuambia tufanye. Unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, Kristo ametuambia mambo mengi. Ametuambia tufanye mambo mengi. Je, tunayafanya? Je, tunayatenda, tunayafanya? Ametuambia tuombe bila kuchoka. Ametuambia tuombe bila kuchoka. Je, unaomba? Omba bila kuchoka. Ni Kristo amesema tuombe, kwa sababu lolote atakalowaambia fanyeni.
Kristo amesema tusameheane. Watu wametukosea, hata na sisi tumekosea wengine. Tusameheane. Neema ya kusameheana. Tumebebana katika moyo. Umebeba jirani, umebeba watoto, umebeba mume wako, umebeba mke wako, umebeba mapadri wako, umebeba watu katika moyo. Tusameheane, tutapata divai mpya. Amesema tuwe wakarimu. Kristo anaposema tuwe wakarimu, anajua amekubariki nacho. Kwa hivyo kile ambacho uko nacho kawashirikishe na wenzako. Kawashirikishe na wenzako. Kuwa na moyo wa ukarimu kwako mwenyewe, kwa familia yako, kwa majirani, kwa kanisa na kwa watu wengi ambao Mungu anakukutanisha nao. Kristo anatuambia tupendane. Tukae kwa upendo. Tukae kwa upendo. Tukae kwa upendo. Ni Kristo amesema.
Tushike amri zake. Ni Kristo amesema. Kwa hivyo Kristo amesema mambo mengi. Haya ni machache ambayo nimetaja tu. Tukiyafanya tutapata divai mpya. Ni siri Mama Bikira Maria ametupea. Ni siri Mama Bikira Maria ametuambia, lolote atakalowaambia fanyeni, hata kama muda wake ni bado, lazima atatenda. Na kweli aliwaambia wakajaze mitungi maji na wachote. Utiifu. Kristo anatuambia tuwe watiifu. Tukitii tunapata baraka. Walitii wakafanya hivyo, wakapata divai mpya. Wakapata divai mpya. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu na tukimbilie maombezi ya Mama Bikira Maria atuombee. Tukimbilie maombezi ya Mama Bikira Maria atuombee, kwamba kupitia kwa maombezi yake ile divai ambayo tumepungukiwa, kile kitu ambacho tumepungukiwa, Kristo aweze kutujalia. Na nasadiki kwamba tukisali kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, maombi yetu inaenda kujibiwa, mapungufu yetu inaenda kujibiwa, tunaenda kupata yale ambayo tumepungukiwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru hata kwenye somo. Naomba ukatutumia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akatujaze neema, akatupe nguvu ya kufanya lolote atakalotuambia, lolote anayotuambia Kristo tuweze kutenda. Tuna mapungufu mengi katika maisha yetu, na ni kwa kutenda tu yale ambayo Kristo amesema tufanye, ndio haya mapungufu yatatuondokea. Ndio maana tunaomba hiyo neema ya kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunakimbilia maombezi ya Mama Bikira Maria akatuombee, akatuombee kwa maana ya Yesu Kristo, Ili mapungufu yetu yote Kristo aweze kujibu na divai mpya, divai nzuri, ili maisha yetu isije ikakwama mahali popote, maisha yetu izidi kuendelea mbele vizuri. Kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tuomba Mungu akakutane na mahitaji ya kila mmoja wetu. Nasema ni asante kwa Mungu Baba, asante kwa Mungu Mwana, asante kwa Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili tupate nguvu ya kutenda yote ambayo Kristo anasema tuweze kuyafanya. Mama Bikira Maria, na pia uzidi kutuombea. Hata kama muda ni bado, tunajua Kristo atatenda kupitia maombezi yako. Damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema. Njia zifunguke, tuendelee kupata baraka na tuendelee kupata mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, tuombee kabisa, tuombee, sisi ni watoto wako. Changamoto ni nyingi, lakini kupitia kwa maombezi yako mambo yetu yanaenda kufunguka. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.